County Secretary, County Commissioner, Deputy Governor, MCAs present, if there are any, members of the Fourth Estate, distinguished guests, Assalamu alaikum. In the last 24 hours, a total of 48 samples were tested at our regional referral laboratory. Out of the total number of 17 were on routine follow-up from the isolation and the quarantine centers to monitor progress in readiness for discharge. Two of the 48 samples tested positive for COVID-19, bringing the total number of confirmed cases in the county to 15. The two are male adults aged 29 and 49 years respectively. One of the cases has a history of recent travel to Somalia, while the other traveled locally to Meru Town. Today, we are happy to report that we discharged 31 individuals from our quarantine facilities across the county as shown below. They have completed the 14 days mandatory period and three consecutive tests where they all tested negative for COVID-19. Their distribution was as follows. At KMTC in Wajir East, seven were discharged. Two, Habaswein, Wajir South, eight were discharged. Three, Diff of Wajir South, eight were discharged. And Dajibula, Wajir South, eight. That is a total of 31 individuals. We currently have only nine cases in quarantine facilities across the county. The Department of Health has dispatched response teams to Eldas and Tarbaj sub-counties following the confirmation of COVID-19 cases in the two sub-counties. The team shall upscale health education, disease surveillance, and other public health preventive strategies. As a government, we planned for strategies to cushion our people from the effects of the pandemic. One such strategy is the provision of food aid as a stopgap measure to support the most vulnerable population, especially the elderly, people with disability, orphans, people living with HIV AIDS and TB, madrasa teachers, families of the isolated and quarantined patients, as well as feeding those who are in quarantine facilities. We have procured a total of 3,165 bales of sifted maize meal, 1,819 cartons of cooking oil, and 1,400 cartons of dates to address access to food for the vulnerable population. We have planned for a series of handing over sessions of the food aid to the respective To the representatives of the targeted groups. We have in the morning handed over the allocation of the people with disability and those in isolation and quarantine facilities. This afternoon, we are here again to hand over allocations for the madrasa teachers, comprising of 230 bales of sifted maize meal, 95 cartons of cooking oil, and 95 cartons of dates. The county government alone cannot provide all the food needs of the county. I appreciate all the well-wishers who are supporting the poor this holy month of Ramadan. But I urge all of you to channel your charity through a county government for effective coordination and prudence. Finally, I urge you all to stay safe in your homes and continue praying for the safety and good health of the Ummah during these last 10 days of the blessed month of fasting.
Nafikiri sasa yangu tu ni kusema kwamba kuanzia jana tumeanza, kuna regulation ambaye ina prohibit mtu kutembea nje kama ameamua kutembea nje bila mask. So the police are under instructions, ukipatikana huja mask na umeamua kutembea nje, utashikwa na utastakiwa na hiyo sheria. Na hatutaki kushika watu. So uamue tu, kama hutaki kuvaa mask, kaa ndani ya nyumba yako basi. Lakini ukiamua kutoka nje, mask lazima uvae. Hiyo nafikiri ndio mahali tupo na tutaendelea na hiyo enforcement. Kwa hivyo tunaomba wananchi wote washirikiane kwa hii jambo, kwa sababu sasa maneno ya corona sio kitu tena ya kusikia. Naomba masheikhs wote, maimams, wakati wa maibada, kwamba ni sharti kila mtu avae mask wakati ambaye atakuwa nje in public. Lakini ukiwa ndani ya nyumba, because wanasema keep distance, stay indoors. Sasa ku stay indoors si uko kwako, lakini ukiamua kutoka nje in a public place, hiyo regulation imekuwa gazetted na lazima masharti ifuatwe. So, Chairman SUPKEM, hiyo nafikiri tumeelewana. Itakuwa ni sasa wewe wakati unapatana na masheikhs wenzako, maimams, manini, walimu, kwamba tafadhali tushirikiane kwa hii jambo. Tukipata mtu sokoni ama mahali popote, mimi najua saa hii kuna shopping kwa matayarisho ya, lazima tumeambia machiefs watangazie wananchi kule Mabula, sub-location, mashinani, mtu akikuja shopping town atafute mask bure. Ukikataa kununua mask ya shilingi 100 ama 200, tutakupatia cash bail, tutakushika na cash bail itakuwa 10,000. Sasa you choose which one to go for. Utumie 100 ama 200 ama ulipe hiyo 10,000 cash bail. Kwa hivyo nataka tusikizane hapo na tuhakikishe kwamba we are all safe, secure kama county. Sai tuko kwa 15. Sasa ni nani tena hajui maneno ya corona? Sooner or later utastukia kwamba tumefungiwa kama ile, si mlisikia Mandera ilifungiwa at 8. Sasa sisi sijui, we are almost there, na lazima tujiepushe, tuhakikishe kwamba kila mtu ako safe. Na kwa hali ya usalama, nataka tukae chonjo pia. Kuna baadhi ya wale watu ambaye even hii wakati ya holy month wanataka tu kuhakikisha kwamba wamezusha furugu ya aina yoyote. Kwa hivyo tukae macho kwa maneno ya usalama, na mahali unaona suspect ya aina yoyote, kwa sababu saa hii kila mtu ana mask.
So you don't know who is who. Please, let's be vigilant and share information ambayo itatusaidia kuhakikisha kwamba kaunti yetu iko salama, tumalize Holy Month vizuri na tuendelee na kupambana na hali hii ya corona, kwa sababu corona ni kama sasa ile janga ingine tulikuwa tunasikia zamani. You have to live with it, lakini how can we live with it? By cooperating and taking into account all the necessary directives that the national government has issued, the county government, Department of Health has issued, tuhakikisha kwamba kila mtu ako safe.